Kwa majina naitwa Ritha Komba, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa Tanzania. Mimi ni mwimbaji lakini pia ni mjasiriamali ninayemiliki studio inayoitwa Rita's Record, iko pale Kigamboni Kisiwani. Toka nimeanza kazi ya uimbaji au huduma ya uimbaji mpaka sasa tayari nina nyimbo zinazozidi 10, ila nilizozitoa ni chache tu. Albamu ya kwanza ambayo niliitengeneza inaitwa Mungu wa Ajabu. Hiyo sikufanikisha kuisambaza kwa sababu nilikuwa sijui sana kuhusiana na mambo ya huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Na kwa mwaka huu nikaachia nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza niliachia mwezi wa 3 inaitwa Kivulini, na mwezi wa 6 nimeachia nyimbo nyingine ambayo inaitwa Nitashinda, audio na video ambazo mpaka sasa ziko YouTube. Sasa watu watarajie kupokea album yangu ambayo mwakani natarajia kuachia album. Lakini pia watarajie vitu vingi ambavyo mimi kama Ritha ninaviandaa kwa ajili yao. Wakati sahihi ukifika watapata kuvifahamu. Kwa upande wa uimbaji wa nyimbo za Injili wa sasa na ule uliopita, naona saizi ushindani umekuwa ni mkubwa. Vijana saizi wamekuwa wengi wakijitoa kufanya kazi ya uimbaji tofauti na ilivyokuwa awali. Awali tulikuwa tunaona kwamba waliokuwa wanaimba nyimbo za Injili ni wale tayari wakubwa. Vijana wadogo wadogo wenye miaka 18, 20, 22 walikuwa hawajihusishi sana na masuala ya uimbaji kama ilivyokuwa sasa. Mimi kama mwimbaji changamoto lazima nikutane nazo. Kwanza kabisa sikuwa kwenye fani ya uimbaji kwa muda mrefu, ndo kwanza nimeanza tu mwaka jana. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu kuhusiana na uimbaji, kama upande wa promo, nimuone nani, kwa wakati gani, nimfikie nani. Hiyo kwangu ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana. Lakini changamoto nyingine upande wa kifinancial, mambo mengi yanataka pesa. Ukiangalia kushuti video nzuri kunataka pesa nzuri, ufanye audio record nzuri inahitaji pesa ya kutosha. Kwa hiyo changamoto naiona mimi ni mambo ya pesa, lakini pia ni katika upande wa promo, kama kujitangaza ili watu wengi wajue Ritha ni nani na anafanya nini. Ushirikiano kwa kweli naweza nisizungumzie sana kwa sababu bado labda sijaona upo, lakini sio kwa asilimia kubwa sana, ila kuna watu ambao mimi nikiwataka kwamba mnisaidie hiki au hapa nifanye nini, nashukuru Mungu huwa wananiitikia. Sijajua kwa upande mwingine wa watu wengine. Katika kufanya kazi za kijamii napenda sana kushirikiana na jamii kwa sababu hata maandiko yanasema mpende jirani yako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Kwa hiyo unapompenda jirani unashirikiana naye katika hali yoyote, iwe matatizo au msiba. Kwa hiyo kama Ritha nina muda wa huduma, nina muda wa familia, nina muda wa majirani, ndugu, jamaa na marafiki, naitumia vile ipasavyo kwa wakati ule ambao ninaona sasa nimepata nafasi, naitumia hiyo nafasi ipasavyo kabisa. Wito wangu kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wale waliotangulia ni kwamba wasimame na hawa wanaokuja. Wakati fulani wanatamani kujua vitu vingi zaidi, kwa kuwa wao wametangulia, wawashike mkono, wajue namna ya kuwaongoza. Hata wakiona wanapita katika njia ambazo sio sawa, basi wajue namna ya kuwarudisha kwenye njia hizo sahihi. Lakini pia kwa wale wanaokuja sasa, waangalie kusudi la Mungu, wasiimbe tu kwa sababu labda wamemwona Goodluck anaimba ametoka, wamemwona Angel Benard anaimba, wamemwona mtu fulani. Mtu aimbe kutokana na wito ambao Mungu amemuitia kuufanya. Asiimbe tu ili kutoka. Aimbe kama huduma, kama Mungu amemuita, na ajue anachokiimba kina kusudi nini kwa watu ambao anawaimbia. Huo ndio wito wangu kwa waimbaji waliotangulia na waimbaji wanaokuja sasa. Unishike Yesu kwa mkono wako, uniweke kivulini pako.
Unishike kwa mkono wako, uniweke kivulini pako. Wewe
Wakati fulani wanasema hata kwa lugha ya Kiswahili, mchumia juani hulia kivulini. Hakuna mtu ambaye anataka kupata matatizo. Kila mtu anatamani atafute pesa au apate kitu, maisha mazuri ili atulie sehemu ambayo ina amani. Kwa hiyo nikaona kwamba kulingana na matatizo ambayo tunakutana nayo, awe mtu ambaye tajiri, awe maskini. Kwa hiyo kuna wakati fulani tunapita kwenye mapito magumu, kwa hiyo tunatamani mtu akutushika mkono atuweke kivulini, kwa sababu kivulini kwa Bwana kuna amani, hakuna shida, hakuna mateso. Ndio maana nikasema unishike uniweke kivulini pako. Mimi kama Ritha ninaona, yani najiona naenda sehemu ambayo ni mbali sana zaidi ya huduma. Yani ninaimba lakini sidhani kama nitakuwa kwenye nafasi ya kuimba tu. Nitakuwa natumika kwenye nafasi nyingi. Kwa mfano leo niko kwenye kongamano la nguvu ya mwanamke, nimealikwa kama inspirational speaker. Nadhani watu wameona ni kitu gani mimi ninacho. Kwa ninaona kwa sababu na mimi pia nina tamasha linaitwa Mwanamke wa Imani. Nina studio pale. Ninaona niko kwa ajili ya kuhudumia maisha ya watu wengi ambao hawajiwezi kwa namna moja ama nyingine. Kuwashika wanawake wale ambao wamekata tamaa, wanasema mimi siwezi, mimi ninashindwa, au mimi bila huyu siwezi kufika. Niwaambie kwamba wanawake wanaweza na nguvu tunazo, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu sana. Sisi ni taifa la kesho ambao tunaweza tukasimama kwa ajili ya familia na kwa jamii nzima. Tanzania natamani au upande wa serikali umwangalie sana mwanamke, kwa sababu mwanamke ameshikilia maisha ya familia. Kibiblia tunasema mwanamke ni mlinzi. Kama ni mlinzi, anatakiwa avalishwe silaha za mwili na za kiroho ili aweze kusimama kwa ajili ya kulinda familia yake. Mwanamke anapokombolewa, familia imeokoka. Mwanamke anapokombolewa, ujue hata jamii kwa ujumla imekombolewa. Mwanamke anabeba majukumu mengi, anashika nafasi kubwa. Kwa hiyo tumuelimishe mwanamke huyu ili hata yule mwanamume akisimama anajua kweli nina mwanamke mahali fulani, kweli nina mtoto wa kike mahali fulani, kweli kuna vijana wa kike ambao wapo kwa ajili ya taifa ili kulipigania na kutetea. Wanawake, Mungu anatupenda, Mungu anatujali, sisi ni wa thamani. Usijidharau, usijione huwezi. Wewe ni jasiri, wewe ni shujaa, usikate tamaa, Mungu yuko na wewe. Omba, kaa miguuni kwa Mungu, atakujibu haja ya moyo wako. Nyimbo ya kufungia kipindi chetu leo inaita Nitashinda, ndo ambayo kwa sasa iko mitandaoni na kwa sasa ndo mimi niko kwa kuifanyia promo. Hii nyimbo kiukweli inanibariki kwa sababu nilikiri ushindi nikashinda. Na natamani na wengine wakiri ushindi kupitia wimbo huu. Nitaimba verse fulani hivi ambayo huwa inanibariki zaidi. Inasema hivi: wewe ni ngome maishani mwangu,
Wewe ni nguzo na kimbilio, usiacha kuyatazama machozi yangu, uchungu wangu, ukiwa nami nani juu yangu, katika mapito haya nitashinda. Wewe ukiwa nami, nani juu yangu, katika magumu haya nitashinda.